Vijana wetu hususan hawa wa mnahitaji ile bongo flavor hizi wamechuka mpaka, na mimi nitakupa ushahidi. 2022 nilipokuja na mwanangu kuja hapa, kulikuwa kuna restaurant moja walifunguliwa mpya hapa Kiembe Samaki. Nikaenda na mwenzangu kula pamoja na mwanangu. Ile media ilikuwa kionesha, sitaki kuitaja, lakini pale walipokuwa wanauza wakaleta ile sanaa wa ukatikaji viuno na wale watoto wa kike walikuwa wakiimba wako uchi. Tuko na watoto. Sasa mimi naona hii wizara inahusika hapa, naona tupigwe marufuku kabisa kwenye media na pia kuja kuimba hapa kwetu. Na la pili nalo uthibitisho ambalo limeiharibu sifa ya Zanzibar na Zanzibari. Vijana walichukua boti wakaenda wakasherehekea birthday, uchafu mtupu waliofanya. Na nilipeleka message mpaka kwa baadhi ya wahusika. Sasa hakuna udhibiti wa maadili. Ikiwa sisi viongozi huku juu hatutochukua udhibiti wa kanuni na tunapiga zogo tu maadili maadili, sisi mashehe tunapiga zogo na tunakwenda kuwarekebisha vijana wetu, lakini kama hatujapata nguvu support kutoka kwa serikali, yatakuwa ni yale yale tu tunapiga zogo. Kuna maadili, ilo baraza la sanaa wapige marufuku, tunaomba kabisa zisipigwe zile nyimbo hata katika media zetu, kwa sababu uchi mtupu unaletwa pale, watoto wanaangalia, wanafungua mpaka kwenye ma YouTube sasa hivi wanaiga, alafu baadaye tunakuja kusikia hawa vijana wetu wa sanaa wanafanya mambo ya ovyo kabisa. Sasa ili tujisaidie na kujenga generation inayokuja ambayo generation itakuwa nzuri, lazima tudhibiti tangu mwanzo, tukate ule mzizi. Nasema la tafrah bi musibati akhika, usifurahie musiba na tatizo lilomtokea ndugu yako leo. Hawa watoto tuwarekebishe, na ili kuwarekebisha tuzuie mzizi wa kwa haya masuala. Sasa mimi ninaiomba, na hili ninapiga zogo sana kwenye khutba zangu za Ijumaa, waliosikia wanaosikia wasiosikia, lakini leo nimepata fursa hii kuiongelea. Jamii yetu inaharibika kwa sababu sisi tunaruhusu haya mambo. Kwa hiyo naomba Mheshimiwa Rais na kabineti yako na mawaziri wanaohusika, zile sanaa zikae kwanza, zisipigwe katika media. Kama zina mambo ambayo si mazuri zisipigwe kabisa. Hapa Zanzibar mimi sitaki kuziona. Na kuomba Rais, maana nishapiga kwenye khutba nishachoka, lakini sitochoka. Leo nimepata fursa hii, sasa ninaongea na nyie serikali moja kwa moja. Nilikuwa naongea kwa mmoja mmoja fulani bana hivi, kwa sababu moja ilitokea hapa Ngome Kongwe, karibu na Ngome Kongwe. Walikuja watalii kutoka South Africa, lakini walivyovaa ilikuwa mbaya kabisa. Yaani nguo zao za ndani zote zinaonekana. Walichokifanya vijana wakawapiga picha wale, wakawarekodi, alafu wakasambaza. Ilituletea image mbaya sana hapa kwa yetu Zanzibar. Na nadhani waziri alipopelekewa akatoa tamko kwa wale guiders tour, kwa sababu kuna sheria lakini haifuatwi. Wasiwachie wakatoka vile, wanawachia, wanavaa uchi. Na kumalizia hii, mwaka jana nilikuweko pale karibu na Hamamni Bath, akapita mmoja mwanamume kavaa pensi kafunika uchi, lakini mwanamke kavaa slide tu. Sasa walikuwa wananiuliza suala pale njia kupitia kwenda za Forodhani. Akatokea mzee mmoja, baada ya kuniachia kuongea nao, akawamfahamisha, bana, sisi maadili yetu, kisiwa chetu, hivi vitu lazima kave, vinaleta taharuki katika vijana wetu wakiangalia hizi mandhari, na mwili wa mwanamke tofauti na mwili wa mwanamme, mwili wake wote, ndio maana akaruhusiwa au kave. Yule alikuwa hakuelewa kizuri Kiingereza, mimi nikawafahamisha, nikamwambia anachongea na hichi ndio serikali, nyinyi guide tour mnatakiwa hawa mwambie kabla ya toko wajikave. Sasa bado katika hii utalii, na tunataka kuleta halali tourism. Sasa hiyo halali tourism inabidi inakwenda mpaka wale wageni waliokuwa sio Waislamu pia, ili wachunge yale maadili yetu. Na mimi nafikisha huu ujumbe kwa rais, inshallah, na sisi tuko pamoja.
Na tutasaidia serikali yetu, ingawa tuko nje, lakini tumekuja kwa ajili haya mambo tunayoona yametukereketa moyoni, inabidi tuyafikishe sasa.
Lakini hili lazima niseme ni letu sote, si la serikali peke yake wala si la viongozi wa dini peke yake, kuanzia kila mmoja wetu kwenye familia yake. Leo hayo mambo unayoyasema hayako kwenye TV peke yake, yako kwenye mitandao ya kijamii, TikTok, sijui nani na nani, mitandao yote ile, watoto kutwa wako kwenye hiyo mitandao ya kijamii. Kwa hiyo tuna kazi ya kufanya sote, tuhimizane kuweza kusimamia maadili katika nchi.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Al Fatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, Al Fatah Charitable Association Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Al Fatah TV Online, dira ya umma.